Chairman wa welfare. Barikiwe sana.
Aya, Rais, naomba urudi uintroduce wageni.
Bas, nashukuru sana. Nafikiri mmeona viongozi wetu hao wanafanya chini yangu na nashukuru tunaendelea vizuri. Kwa hivyo ile kitu ningependa kwa sababu ya masaa na kuna wale wangependa kutumia hii uwanja tusiwazuie, waseme na hii wanabunge wako namna gani? Si umeona hata pastor amekuja ametusupport. Kwa hivyo tufanye haraka, tufanye nini, tuondoke. Kwa hivyo tuko na wageni hapa waheshimiwa, lakini nitawachia Kiarie atawaintroduce wakati ya wageni. Kwa saa hii nitaita ndugu Kiarie ambaye ni treasurer wetu aongoze kwa haraka na tushirikiane tu kwa haraka, tusiwe na maswali mingi, tushirikiane kwa haraka tumalize hii kazi. Tukishamaliza msiondoke, tutapanga vile mambo ya kesho itakuwa tukiwa wote, vile tutafanya kesho. Kwa hivyo tukipanga tutakuwa tu kando ya media, tutapangia kando. Saa hii lazima tukue kwa media tuonekane, si ndio? Kwa hivyo ndugu Kiarie, jipange, fanya hii kazi kwa haraka.
Bunge power. Bunge power. Sisi ni bunge la mwananchi hapa Eldoret na tumeishi pamoja na tunatembea pamoja katika hii safari. Kwanza nataka kuwashukuru kwa sababu msiba wa ndugu yetu Chanzu ambaye alituacha karibu mwezi uliopita, mulijihusisha vizuri na tukafunika, tukapeleka jina la bunge vizuri sana. Kwa hivyo nawashukuru, na hata sasa nawashukuru kwa sababu mumeonyesha ule umoja na mshikamano wakati tumepatwa na shida. Nataka ni kwa sababu hatutaki kukaa hapa sana, maneno mengi tutayaongea kule kwa bunge, si ndio? Lakini kile kimetuleta hapa leo ni tuweze kufanya mchango, tuweze kuwasilisha, kupeleka watu wetu kwenye yale mazishi na tuweze kuhusika kikamilifu. Kwa hivyo ningetaka rais wetu wa bunge aweze kuwa tayari na zile pesa ambazo wanabunge wamechanga kwa kujiandikisha kwa vitabu. Na kama wewe unajua wewe ni mwanabunge na hauko kwa kile kitabu, nafikiria ni wakati mzuri uende ujiandikishe mahali pale, utoe yako ili hiyo record uwe kwa ile record. Wanabunge power. Nataka kusema hivi, kile kitabu kitawekwa kama record. Kama wewe haupatikani kwa kile kitabu, nafikiria hata wakati wako hautapatikana. Hata Biblia inasema ya kwamba usipopatikana kwenye vitabu, mambo yako itakuwa mbaya. Kwa hivyo ningetaka kama wewe hujajiandikisha kwa hiki kitabu uweze kufanya hivyo kabla rais wetu hajakuja kutuelezea ni pesa ngapi tumechanga kama wabunge. Na kisha baada ya rais kutangaza pesa ambazo tumechanga kwa kitabu, uwe tayari na shilingi zako kadhaa ili tuweze kusindikiza pesa zetu kama wabunge. Sawa sawa wabunge. Bunge power. Ameenda wapi president? Ama kama president ako busy, tunaweza kumpatia secretary wetu aweze kutusomea tujue ni pesa ngapi ambazo wanabunge wamechanga kwa kitabu. Karibu.
Acha.
Tukomboe wakati
Kidogo sana. Before tuendelee, tumekuja harambee, si ni kweli? Na tumekuja kutoa pesa juu tuko na shida ambayo tuko nayo. Kitu ya kwanza, nisaidie hiyo besheni. Nisaidie besheni. Makosa ambayo mmefanya kama viongozi ni kukuja kutoa hapa mpangilio kwanza kusema majina na hata mwenyewe hamtoi pesa. Inamaanisha ofisi mko na hamna pesa. Ilikuwa inafaa unasema jina na pesa. Juu tumekuja pesa. Hatukuja hapa kucheza, tumekuja kuchanga pesa. Juu ya shida yenye tuko nayo. Ilikuwa ofisi unatoa unasema jina na kitu yenye uko nayo. Mimi nasema makosa yenye imefanyika, wacha na mimi naanza, nisaidie simu yangu. Naanza mwenyewe na kutoa 100.
Na ujue tuko live ukiongea mbaya.
Mimi mwenyewe naanza na kutoa shilingi 100 kama ofisi. Msiambie watu nyinyi ni ofisi na hamna pesa.
Nasikia umesikia tuko live, ukiongea mbaya hiyo ni wewe.
Willy, weka hapa namba yako. Uweke 100 kama ofisi. Tukimaliza, by the way, nataka kwa ofisi nawataka pesa yenu. Alafu niende member moja kwa moja. Ndio tukuje sasa tuangalie ni pesa ngapi ambayo tumechanga iko pale. Hata heri tukaa hapa mpaka kesho, lakini sisi tunataka pesa. Haya, Wilson, confirm yangu. Haya, chairman, niko kwako. Songa tukiendelea. Asante sana bwana chairman, ametoa 100 yake. Niko kwa youth representative.
Kidogo tu my brother, natuma pesa, unajua mimi ni mtu ya serikali. Wanabunge, viongozi, tafadhali tumakinike. Tulikuwa pia tumetembelewa na kiongozi, na kwa sababu viongozi wanakuanga na mambo mingi, tungemruhusu tu aongee, alafu sisi tuendelee wenye boma, si ndio? Kwa Kiluhya huwa tunasema mwenye dala sangala. Hey, hii watu ni gani hawa? Karibu mheshimiwa, upange sisi.
Wacha tu nimalizie. Narudi tu kwake. Wacha tumalizie.
Unajua alikuwa anaomba anaenda.
Unajua unaweza hepa hiyo 100 yenye nimesema.
Mimi natuma hata elfu bwana.
Toa toa tu, toa toa toa. Tuendelee Willy. Niko kwako. Naenda chukua namba ya huyu. Taka 100 from you. Usichukue besheni, toa 100. Hapa si ati unatuma tuma nikiona. Unatuma saa ngapi?
0111.
Hivyo tu lazima tutoe 100 100 kwanza, tukimaliza tukuje kwa mheshimiwa aseme yake, tukienda sisi wote. Bwana tazo la confuse. Hapana. Bwana, acha tumalize, tunataka pesa bwana.
Sawa, sawa, ina masana. Ni sawa na nini hivyo, but sasa ilikuwa tufanye hivi.
Wewe tuko live. Haya.
Kuna vitu zingine si za kurekodi bwana.
Kidogo kidogo, let me control this.
Unajua
Kidogo tu, sawa tu.
Ni sawa inama tu hapa na kuongelesha.
mimi sitataka muda, tunataka pesa.
Bunge power. Bunge power. Bunge power. Naomba, nataka kupatiana utaratibu. Najua itakuwa ni makosa, tuende na kinyume utaratibu. Nataka niombe hivi, nipe hiyo beshen. Harambee inaanzishanga na wenye boma, si ni ukweli? So mlete pesa ya bunge. Mlete pesa ya bunge ile yenye wabunge wamechanga.
Sikiza.
Ngoja tu kidogo, ngoja.
Mpango haikuwa hiyo, mpango haikuwa hiyo.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Si wabunge mlichanga pesa? Waweke pesa yenye wabunge walichanga, waweke wapi? Hapo. Ikishawekwa inasindikishwa. Si hivyo ndio utaratibu? Ikishasindikishwa ndio tunarudi kwa hii mambo ingi. Kwani unajiletea maibu ingine ndogo ndogo hapa? Wabunge walichanga pesa, si ni ukweli? Hatusemi muweke hapo, mnasema ilichangwa pesa ngapi? Inajulikana. Sasa ndio nasema ili kutoa hii confusion, wacha sasa nikuwe in charge. Hii maneno hii iishe. Na makosa unapatikana, si ni ukweli? Tunajifunza. Siku nyingine hatutarudia hiyo mako. Unajua sasa wageni wanashangaa nini naendelea. So secretary ndiye alikuwa anahusika na hiyo maneno ya wacha atuambie kufikia sasa bunge imechanga pesa ngapi. Alafu from there hiyo pesa isindikishwe. Sawa sawa. Ikishasindikishwa tutaita mgeni ambaye anataka kwenda, tubaki sasa kama nyumba tufanye mambo ye. Karibu secretary.
Yes, Bunge Power. Habari ya jioni tena. Sisi kama wanabunge tangu tupatwe na msiba mpaka leo I think tumewezeshwa kupata shilingi 11,000. Tujipigie makofi. Kwa wageni wetu sisi kama wabunge hapa na hii mapato yetu kidogo kidogo tumewezeshwa kuchanga ile kidogo yenye kila mwenzetu alikuwa anawezeshwa kutoa. Tuko na shilingi 11,000 na tunawaomba kwa wanabunge, kabla hatujafika kwa mgeni, tunaweza sasa sindikiza ile mchango yetu ya shilingi 11,000, tuone tutafikisha pesa ngapi, then baada ya hapo yes.
Sawa, tumeelezwa sisi kwa ile hali yetu tumefikisha 11,000, lakini bado hatujafungia, bado wabunge wanachanga, na kama hujaweka vile umeambiwa, kama hujaweka kwa kitabu, tuko na WhatsApp group. Treasurer ni Willy, Willy simama.
Najua pengine watu wakujui. Treasurer ni Willy. Pesa unatumanisha kwake, alafu anaweka kwa WhatsApp wana update. Sasa niombe president, wewe kuja sasa usimamie mambo ya kusindikisha pesa, alafu tuendelee.
Haya, mimi ndo nimeanza. Tusindikishe pesa yetu ambayo tumetoa.
President wewe ameweka yake. Kila mtu atoe yake. Kama ni namba ya simu, Willy, soma namba ya simu. 07 01 11 86 0206. Kama unaweka kwa simu namba ndio hiyo. Kama uko na cash weka, hata kama ni shilingi 10 itajaza tu.
Italeta Haya, Ngure ametoa yake hapo.
Haya, tuchangamuke, tuchangamuke haraka. Tulikuwa nataka tufanye haraka ili tuweze kupatia pia hii crusade waendelee na kazi nini neno la Mungu. Asante ndugu. Asante. 0 01 01 11.
86.
Wewe 01 11 86. Oh, hako nayo atampa.
Baraka ametoa yake hapo.
Tuchangamuke. Hii matanga ni yetu. Wageni wanatusaidia tu kwa mkono kidogo, lakini sisi ndio wenye matanga. Tusionyeshe aibu.
Anaitwa Kiparani. Mbunge wa zamani sana hapa ametoa.
Hao ndio vigogo hapa.
Mwalimu karibu. Sema.
Yes. Nashukuru. Karibu karibu mandugu.
Katibu ametoa yake.
Kuna wageni pale, enda pale wakupe pesa. Tunachangia marehemu.
Ernest ameingia makofi Manchester, Manchester.
Yes, enda ndio.
Manchester.
Hata mahindi pia ukiweka hapo itasaidia watu wapate nguvu ya kuongea kikula.
Haya. Huyu boda hata huyu alijua hiyo maneno juu alijua jamaa aliuawa karibu na mahali hao wanafanyia kazi.
Asante, tuchange tuchange.
Kaa tu angalie wale.
Haya, hapa kuja huku mbele. Nataka wasindikishe.
Kuna mtu anauliza hapa, Manchester wanatoa 100.
Wale wajasindikisha
Sijaona watu wa mbele wakisindikisha.
Manchester wanatoa 100. Manchester wanatoa 100.
We, Manchester ametoa pesa ngapi? 100? Bwana wacha kunirudisha chini.
Wanatoa 100.
Kama Arsenal inatoa 500. Hey, na wakupata champe, na wangepata.
Mbunge wa zamani sana hapo.
Asante, tumetoa wote. Haya sasa, President,
Hajatoa kwa ofisi.
nitaomba uweke hapo hiyo pesa wahesabu wajue tumesindikisha pesa ngapi.
Oh, kamera.
Oh, cameraman hajatoa.
Na unajua ako kwa ofisi pia.
07.
Ya 0 0 0 1.
0111.
Mpeleka pole pole wewe. Mpeleka huyu.
We soma nini waweke pesa. 07 01 11 86.
Na yake muangalie message.
Eh? Haya.
0206.
Haya, nimeona cameraman mwingine, president, uliza hiyo cameraman mwingine. Cameraman. Sasa ni wakati wa cameraman, toa ya mchango wako. Enda kwa mdosi tu mwambie usiogope, tuko kwa mchango.
07.
Bwana, mimi ndio nachangisha pesa.
011.
President, enda kwa mdosi ya cameraman aweke pesa ya kamera.
Mimi ndio nachangisha pesa.
So ona hiyo ni
Enda kwa mdosi upate pesa ya kuchanga.
Waende kwa mdosi.
Mimi sikuji huko, mimi ni mdosi.
Wilson. Kuja kuja ni
Enda kwa mdosi wako tuchangie pesa yetu ya nini. Hiyo ijulikane ya kwamba kuna kudai. Tuko live.
Wilson.
Hatuogopi.
011.
0111.
Kuja wewe.
Karibu karibu karibu.
Hiyo sisi tuko kwa harambee bwana. Tuko kwa harambee. Basi usichukue picha kama hutaki kutoa pesa. Nani anatoa?
Haya, hiyo ndio namba ya simu 011 0111 86 0 0 6 86 0.
Wewe hata coins ni pesa, usiogope. Iko mwingine hapa anasema maneno ya coins.
Kwa hivyo tumeexhaust hapo.
Haya sasa, bunge oye. Bunge oye. Tunaendelea mzuri. Tutaomba sasa hii pesa iende ihesabiwe tujue bunge imesindikisha na pesa ngapi. Oh, kuna mwingine hapa.
Naonyesha tu wale wa simu.
Hata mahindi unaweka hapa.
Tembeza tu namba.
Ati mwalimu anakasirika.
Huyu ako na hiyo namba tayari.
Sawa President, patiana hiyo pesa huko sasa.
Sasa wenye wamebaki nafikiri ni simu.
Wengine wametuma kwa simu. Sasa si tupigie wabunge makofi. Tunaenda sehemu nyingine kwa sababu tuko na mgeni na anataka kwenda shughuli zingine. Si tumpe nafasi, lakini tutamuomba hivi. Ukitaka kutembea na hao wabunge, tukikuita unakaa na sisi mpaka tumalize, ndio ujue shida zetu. Sababu ukituachia nafasi tutaleta mwingine, na huyo mwingine akikuja tutafuata yeye. So unaona sasa utakuwa mwenyewe umejiuza. Ama nimedanganya wabunge? Ule mwenye atakaa na sisi ndio tutafanya nini? Na ule mwenye atakuanga na haraka, hata sisi tutakuwa na haraka na yeye. Na yeye, lakini hatujasema uko na haraka, si umevumilia, umekuja kitambo. Sasa hii ndio bunge vile inakuanga. Kwa hivyo nichukue nafasi kwa unyenyekevu nikaribishe mgeni, na sijui mgeni ameletwa na nani. Unajua sisi wabunge tulisema ukipata mgeni unatuletea. Kuna mwenye mgeni ambaye ni mbunge ametuletea mgeni. Yes. Dakika moja tu.
Mwenye alikuwa ameleta mgeni ako shughuli za hapa na pale ni Kevo. Our bouncer goons wetu hapa ndo alikuwa ameongea na si security ni goon. Live. Huyo ndo alikuwa ameleta mheshimiwa na alikuwa amenipigia simu na alikuwa ameambia Alex vile vile mheshimiwa akikuja tutamfanyia tu introduction. So mheshimiwa feel at home, hivi ndio bunge inakuanga. So karibu mheshimiwa. Tukaribishe kiongozi.
Karibu, karibu mheshimiwa.
Karibu bwana Benu, tukaribishe mheshimiwa. Alafu karibu sana.
Mnaweza keti sasa.
Ndio huyu nataka huyu mheshimiwa akimaliza alafu ni kurepresent sasa.
Wanabunge hamjambo, wanabunge power, wanabunge power. Bwana asifiwe. Asanteni sana wanabunge wa Huruma. Mimi nataka kuongea kama mwanabunge wa Huruma kwanza, alafu nikaribishe mgeni ambaye ni mheshimiwa mwenye anakujanga kutembea na sisi. Kwa majina naitwa Bernard Ngicho, nafikiri mimi ni mwanabunge hapa, mnanijua. Na mimi napenda kukosoa kitu nikiona mara moja, ili wakati mwingine tusirudie. Tumeona kuchanganyikiwa kwa uongozi wetu. Let me appreciate the leadership of this bunge. For the first time imefanya kitu yenye haijawahi fanyika under the leadership of Bwana Gidi, lakini kuna kuchanganyikiwa kidogo. Lazima tuelezane hapa kwanza. Kama bunge ofisi iliyoko ndio iliorganize hii matanga na iliorganize ile matanga ya kwanza, let that leadership take it over mpaka siku yenye inaisha. I've experienced some conflict of leadership. I've experienced some conflict of leadership kwa sababu uongozi yenye imeorganize hii mkutano ni kama sijui imefanya nini, inakaa ni kama inachanganyikiwa na uongozi yengine, ni kama haikujipanga vizuri. I think mmepata kenye nasema. Okay, wacha niwache hapo. Tuko hapa kwa ground siku ya leo. Mheshimiwa alisema ya kwamba lazima tukuje kama venye tulikuja wakati mwingine pale, na tutazidi kukuja in case of anything, kwa sababu sisi ni wanabunge wa Huruma na sisi ni wakaaji wa Huruma. Kama tutapata ama tutapata, tutazidi kupendana na nyinyi. Nataka mnielewe vizuri. And that is why I want to challenge ndugu zetu former chairman ya kwamba mheshimiwa ile ya kwanza alikuja na kakaa na watu mpaka ikakwisha. Leo alikuja na akasema kitu ya kwanza niliambia Zadok ya kwamba kuna matanga ingine tunaenda pale chini. Kama mnaweza kutupea nafasi mheshimiwa aongee na nyinyi, atoe kenye yako nayo kidogo alafu proceed pale. Lakini ni kama hamkusikia, ni kama mlisikia sema ya kwamba mtoe saa hii. Kuna kitu ilipitishwa hapa kwa bunge last time ya kwamba mtu akituacha kuna pesa inatolewa. I'm sure the treasurer is about to tell us kama members wa bunge wote wametoa hiyo pesa, na wenye hawajatoa wa make sure jina yao iko kwa kitabu. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya kukuja kufanya sahi wageni, kama mheshimiwa akikuja atoe pesa yake, alafu tusindikize mpangilio ipangwe ya kesho, kwa sababu si matanga ni kesho. With that brief, nataka niseme hivi. Mheshimiwa Alfred Oluoch, kwa wenye hawamjui, nani hawamjui mheshimiwa hapa? Alfred Oluoch, kuna muda hamjui? Kama mjui inua tu mkono usiaibike.
Okay, huyu ni anaitwa Mheshimiwa Alfred Oluoch, anasimama MCA Huruma Ward. Na tusemezane ukweli, Huruma Ward kwa wenye wanakaa Huruma tunajua kenye inafanyika hapa. Unajua hata kama ni matanga lazima tugusie siasa kidogo. Sisi ni wanasiasa, tuweze danganyana. Tunajua maneno inafanyika Huruma. Insecurity ni kitu number one. Bwana President, najua unajua insecurity ya Huruma si vizuri. Kuna lighting system ya Huruma si vizuri. Na kama tunabaki na leadership yenye imetuangamisha, yenye haifanyi kitu yenye inatakikana kwa ground ya Huruma, lazima mtu mwingine pia amke, mwenye anasema ya kwamba hakuna uwezo kubadilisha kitu itakuendelea. Kwa sababu wanasema a change is as good as arrest. If the current leadership is not working, we have to make a change. Tuweke mtu mwingine mwenye at least tutamuuliza maswali ya kwamba last time ulikuja ukatuomba kura yetu, lakini tunaona bado haujafanya kama mwenye anatoka hajafanya. So I think it is very humble time ya kwamba tujaribu mtu mwingine, na Alfred Oluoch hapa anasema ya kwamba he is capable of doing that. Mr. Wanjohi ni kiongozi wetu, I'm sorry kutaja jina, ni kiongozi wetu na tunamjua, lakini ajui amekuja. Okay, hata asipokuja ama amekuja, tunasema ya kwamba watu wa Huruma na bunge la mwananchi ya Huruma ambayo imesambaa Huruma mzima, na hii maneno ya sauti ya bunge la Huruma ndio sauti ya Huruma, kwa sababu kenye tunasema hapa inasemwa kwa kila kikundi, kwa kila nyumba yenye iko Huruma pale wanasikia bunge la Huruma, na bunge la Huruma ndio bunge kubwa. Nimeona nani Pose ameenda mapema. Hii bunge ya Huruma ndio imezaa hata bunge ya Langas, na naona bunge ya Langas inakuja inakuwa strong, na ndugu yetu hapa Justo ndio wanajenga bunge wa Langas. Justo, I want to challenge you please. Bunge ya Huruma ndio bunge kubwa, tujenge hii bunge ya Huruma ikuwe bunge kubwa, tukaribishe hao wageni wa kina Sudi wakuje bunge la Huruma. Ambia nani Pose atuweke mkono hapa. Nimesikia akipongezi ya kwamba ulimweka mkono, akuje tuweke mkono hapa, hii bunge ya Huruma ikuwe bunge ya Eldoret mzima. Nataka, I want to be short kwa sababu mheshimiwa anataka kuongea. Mimi naombea huyu mheshimiwa kura, na mimi najua nyinyi wote mnajua mheshimiwa, namuombea kura. Ikikuja next year mwezi wa 8, tafadhali mpe yeye kura. Tujaribu, tukiona kama pia atakuwa anafanya maneno yenye kiongozi mwenye ako sahi anafanya, tutamuita kwa sababu ni mtu wenyu. Si anakuja kwa bunge na ni mwanabunge, anachanga pamoja na nyinyi, mko na right ya kumuita kama atakuwa amekosea. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Bunge power. Basi ofisi president wa hii bunge pamoja na ofisi yako, congratulations na kwa ile kazi yenye inaendelea kwa hili bunge, sababu kukuwa kiongozi ya watu kama hawa si rahisi. Hata kama kuna ni mchanganyiko kidogo, lakini tunaelewa sababu sisi ni watu wakubwa. Hiyo lazima ifanyike kila mahali. Kwa majina mimi ninaitwa Alfred Oluoch Ochieng. Mimi ni mkaaji wa Huruma, na vile mumesikia ndugu yangu akijaribu kuwaeleza mambo iko hivyo. Na ninapokuja hapa, kwanza nataka niwarekebishe kidogo. Mimi si mtu wa kuitwa. Mimi si mtu wa kuitwa. Mimi ni mmoja wenu wa hapa. Si ati ninatoka Langas, si ati ninatoka kule Kidiwa mara wapi ndio niitwe. Mimi ni mtu wa Huruma, mimi ni mtu wenyu hapa, tunatembea pamoja na tunakula pamoja, sawa sawa. Kwa hivyo ninapokuwa hapa ni ile tu kupata notification ni jambo fulani inafanyika, na tunaweka mkono pamoja na kazi inaendelea, si ni hivyo? Kama watu wa nyumba moja. Cha kwanza wenzangu, na huzuni sana kama tunapoteza mtu wetu, memba wetu.
Last time tulizika pastor kwa hii njia ya ujinga tu hii ya insecurity. Tena saa hii tunapoteza mzee wetu. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Ama kuna wenye wanafurahia hilo jambo? Ninasema pole kwa familia ya mwenda zake, poleni sana President plus your office, poleni sana, pamoja na the entire parliament yote, members wote, poleni sana wanabunge wa Nyathiru. Na tuombe Mungu sana wenzangu, sababu haya mambo zote zinafanyika, isipokuwa insecurity iko all over countrywide, lakini sisi wana wa Huruma lazima tu protect our homes, lazima tu protect our villages, lazima tu protect our wards. Is it true? Ni ukweli ama? Yes. Tusipofanya hivyo sisi wenyewe, tunaongoja nani akuja kutufanyie? Hakuna. Si charity begins at home? Si ni hivyo? Kwa hivyo kama ni mambo ya insecurity, haitakikani tubembelezane tafadhali. Haitakikani tu politicize, tulete mambo ya politics kwa mambo ya security. Mambo ya amani lazima tuifanye. Inaanzia mimi na wewe, sawa sawa? Lakini katika hili bunge letu, kama tunaweza kuja pamoja, tusemezane, tuwe kitu kimoja, hili jambo litapunguzwa. Ni ukweli ama ni si ukweli? Si tushikane? Sijui wangapi walikuja kwa baraza yenye ilikuwa hapa juzi. Shiundu alikuwa mmoja wao, president wenyu alikuwa ni mwingine, na wengine. Ilitakikana nyinyi nyote mkuje hapo, sababu wakati nilikuwa hapa niliwaambia nini? Si kuna vile niliwaambia, na sijachoka, na mi naomba Mungu, mi naomba Mungu tushikane kama watu wa Huruma, sababu Huruma kuna mambo mengi sana inatakana ifanyiwe, lakini bado, si ni hivyo? Kwa hivyo tukishikana pamoja, lazima tusonge mbele, na lazima pia tuangalie maisha yetu na maisha ya watoto wetu.
Bwana wa majeshi, nipe marembo.
Kwa hivyo wana Huruma, mimi ninawaomba tu as one society, sababu hapa imebeba kabila zote hapa Huruma, na ni lazima tuishi kama mandugu, kama madada, si ni hivyo?
Siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne.
Lazima tupendane, sawa sawa, ndio tukae pamoja na tufanye mambo zetu kama watu wana Huruma. Hakuna mtu mwingine atatoka kule nje kukuja kutupangia hapa Huruma, si ni hivyo? Hatutapangwa, lazima sisi ndio tujipange, sawa sawa. Kwa hivyo utamute kidogo, utamute kidogo.
Asanteni. Tumepokea hapa shilingi 1,500. Makofi ya nguvu, makofi ya nguvu. Asante.
Wacha nimsindikize.
Amesindikizwa na 100, hata tuendelee tu hivyo. Tafadhali.
Na yenyewe si ulikuwa kwa race?
Kwa hivyo wana Huruma, mimi nawaomba hivi, kama tunaweza tembea tukiwa pamoja, na ninawaomba nguvu zenu pamoja na umoja wenu, ili tuendelee pamoja mpaka siku ile, na to make sure tunapata kura.
Tusikae bila kupata kura. Sawa sawa? Mwenye hana kura tutafute kura tukae nayo. Sababu hiyo ndio silaha yetu. Sawa sawa? Mimi nawaomba mshike mkono ili tufike hapo na tufanye vile Mungu anayo. Sawa sawa? Kwa njia ya unyenyekevu mimi nawaomba hivi. Asanteni sana.
Kumbusha jina Oluoch.
Kwa majina mimi Alfred Oluoch. Usisahau hiyo jina tafadhali.
Sawa, asante. Bunge power. Bunge power. Bunge power. Sasa mnaona kuna mandugu zetu wanataka kufanya crusade hapa. Lakini kabla tumalize, nitaomba hivi kwa unyenyekevu. Kuna watu wamekuja saa hii. Kama hii Mluya hii. Hii Mluya hii chukua hiyo nini, chukua hiyo nini. Chukua hiyo nini, chukua hiyo besheni kwanza, leta pesa kwa ule. Huyu.
Ya.
Huyu.
Power bwana iko chini sana. Bunge power. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukipata wazee wamekaa hivi unasema mahali wazee wako hapaharibiki nini? Hapaharibiki neno. Na mimi namshukuru sana chairman wetu hapa. Huyu ni mzee tumetembea naye sana. Tunajaribu kufanya mambo reforms vitu moja mbili tatu na yeye hapa. So kwa majina naitwa Evangelist Koloji, kijana ya the late Bishop Ben Bahati. Na tukikuja hapa wanabunge mmekuwa mkitusongea. Sometimes tunapiga kelele lakini mmekuwa mkiheshimu injili, si ni kweli? Sasa kumaanisha hii bunge ni bunge imebarikiwa ama namna gani? Ukiona bunge ambayo inapenda injili, inapenda watumishi wa Mungu, ni bunge ambayo imebarikiwa. Sasa sitaki niseme maneno mingi, lakini nitafungua kwa kidogo hapa niko nayo, nitafungua na 500 tu ya saa hii. Alafu tumsindikize mwenzetu, si ndio? Alafu kama kutakuwa maybe na msaada ingine kidogo ambayo maybe tunaweza toa, tunaweza ongezea, si nitaongea na chairman alafu tufikishe msaada wetu. Sasa kwa saa hii naacha yangu, si pledge, ninawacha hiyo kidogo ambayo nimetembea nayo. Asanteni na Mungu awabariki.